Pendwa wanafamilia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tumekusanyika hapa kwa lengo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii kubwa aliyotupatia ya kuwa kwanza kama wanakanisa, lakini pia kuwa na zawadi ya wanawake wa Katoliki ninyi mliokuwa Tanzania, yani WAWATA. Lakini kwa sababu mmekuwa na sababu ya kutuleta sisi hapa, sababu yenyewe mmeamua mchukue siku kadhaa za kusali, kukaa pamoja, kujuliana hali wote mnaotoka katika majimbo ya Singida, Kondoa na Dodoma, na kujifunza mambo mawili matatu yanayohusu imani yetu na kufanya hija na kuutikisa kwa namna ya pekee kwa maandamano yenu, kwa kishindo chenu, na hasa kwa watu ambao wanaishi hapa Manyoni. Hongereni sana. Tunapokuwa katika wazo zito hilo, tuangalie pia neno letu la Mungu. Nami nitajikita kutokana na muda na mambo yetu yalivyo, nijikite katika somo la Injili ya leo. Nasema hivi kuwa siku ile ulipokuwa jioni, Yesu aliwaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Jioni. Hapa Yesu alishakuwa ametoa mafundisho kutwa nzima na imefika wakati wa jioni, amechoka. Anawaambia wale waliokuwa wakimsikiliza, na kwa sababu walikuwa pembeni ya kivuko, akawaambia wale waliokuwa kwenye kivuko awasaidie waende ng'ambo ya pili. Na katika kufanya hilo tendo, yeye anaingia jinsi yalivyo kwenye chombo na wanaingia, wanaanza safari ya kuelekea ng'ambo ya pili. Katikati ya maji hapo mawimbi yanatokea, upepo wa ajabu, vurugu na mahangaiko, vyombo vinayumbishwa kulia na kushoto, vinachota maji, maji yanaingia mle, vyombo vinaanza kuzama, hofu inawajaa wale wote kuwa wanakufa. Lakini la msingi na la kujifunza kwa hawa watu, walimtambua alifanya nini pale kabla ya kuvuka. Waliona ishara alizozitenda kabla ya kuvuka na wakajua kuwa huyu ni mtu wa pekee. Wakamwambia, Mheshimiwa, ndugu, bwana, hapa tunaangamia, hapa tunakufa, hapa hali si shwari, tunazama. Sasa fanya kitu. Yeye alikuwa amesinzia. Hakusinzia kwa kuigiza au kwa kuonyesha kwa fanya nini, lakini alikuwa amechoka. Na yeye na yenyewe sio kitu kibaya, kwa sababu tunajua kuwa Kristo ni Mungu kweli na mtu kweli. Kama mtu anachoka, nani hajawahi kuchoka kati yetu? Hakuna, wote tunachoka. Lakini sasa chovu zinatofautiana. Kuna chovu ya imani, kuna chovu ya mahangaiko mbalimbali. Kuna wengine wanachoka kwa sababu wamekaa kwenye pombe muda mrefu. Kuna wengine wanachoka kwa sababu wamefanya kazi muda mrefu. Kuna wengine wanachoka kwa sababu wanamwimbia Mungu, wamemwimbia Mungu muda mrefu, sasa wamefikia hatua wamechoka. Yaani tunachoka kwa namna mbalimbali. Wengine wamechoka kuishi, wanaona kuwa maisha hayawezekani, umri haujaenda, na miaka 20 tu, lakini kachoka, yuko hoi. Kwa hiyo tunatofautiana. Yesu alikuwa amechoka, akaamua ajiegeshe kidogo, chombo kikazama. Na katika kumuomba, tunaambiwa kabisa hapa aliukemea upepo. Aliukemea, akwambia tu upepo, we upepo, basi tulia, hata unavuruga karatasi langu hapa, tulia huko upepo. Aliukemea upepo, ukatulia, safari ikaendelea. Wakafika kule ng'ambo salama na wakatulia kule. Maisha yetu sisi wa Kristo na hasa Wakatoliki Tunaamini juu ya habari ya ng'ambo ya pili. Tunaamini juu ya habari ya uzima unaokuja. Na hili la msingi sana. Lakini ili tufike ng'ambo ya pili, hapa ni lazima tusafiri vizuri. Kuna vyombo ambavyo vinatuchukua tupite hapa. Na hili ndio ninalotaka kuomba na kwenu ninyi nyote mnaonisikiliza katika misa hii, kuwa ulimwengu wa sasa una mambo mengi. Ulimwengu wa sasa una vurugu nyingi. Ulimwengu wa sasa ni watu kama wanaosafiri kwenye chombo na mawimbi yanawapiga. Katika nyakati hizi ambazo tunaishi sasa, tunafika hatua ya kutokuona tofauti kati ya mwanaume na mwanamke. Zamani zilikuwa zinaonekana vizuri tofauti hizo. Mwanaume amevaa suruali, mwanamke amevaa au gauni lake au sketi. Siku hizi suruali tunapiga wote. Kitu kingine ambacho kilikuwa tunajua kuwa huyu ni wa jinsia ya kike, amevaa heleni. Siku hizi heleni jamani, tunavaa wote. Wote tunapiga na zile heleni. Kingine tulikuwa tunaona kuwa wanaosuka ni dada zetu na mama zetu. Jamani, hamjaona wanaume wanasuka? Ulimwengu umechanganyikiwa. Yaani sisi ambao tupo ndani ya ulimwengu tumechanganyikiwa. Tunapigwa na mawimbi ya hali ya juu sana. Na katika mawimbi haya tunahitaji watu wa kusema, Bwana, wewe si kitu kwako kuwa tunaangamia. Na wa kwanza kati ya hao ni ninyi wakina mama. Nashukuru kuwa wazo la kongamano lenu limejikita sana katika swala la malezi. Malezi ni ya msingi sana leo. Wanaoweza kuwaokoa vijana wa leo na watoto wa leo wasianguke au wasizame katika hii bahari kubwa ya malimwengu ya sasa ni ninyi wakina mama. Kwa nafasi kubwa wanapokuwa watoto, mna uwezo ninyi mnakaa nao karibu kwa 60% hawa watoto. Kwa hiyo mna uwezo wa kuwafanya vile ambavyo mngependa ninyi kuwafanya. Mna uwezo wa kuwalea ili wakamtambua Mungu, wakampenda Mungu, wakamtumikia Mungu. Na baada hapo Mungu atawapa zawadi na wenyewe ya kufika huko kwao, hiyo ng'ambo ya pili. Lakini katika hapa sasa hivi tulipo, tunapotoka kusikia neno, lazima kwanza tusikilize neno hili. Tukishasikiliza neno, tusafiri kutokana na nguvu ya neno tulilolipokea ambalo ni chakula cha kiroho, ili tupite hapo. Sasa mnaotupitisha hapo ni ninyi wakina mama. Je, wakina mama mnatambua thamani yenu? Unajijua wewe katika jukumu la malezi? Unajua kuwa una nafasi gani? Umeitendea kiasi gani nafasi hiyo? Umewasaidia wangapi? Kinyume chake, tunasikia mara nyingi kuwa hata ninyi wakina mama wenyewe mnalalamika, mnasema kwa mimi mwanangu amenishinda. Uongo. Sasa kama amekushinda wewe unaniambia mimi naanzia wapi mimi? Wewe kakushinda wewe, ambaye tangu mwanzoni umekuwa naye. Na mimi sifikiri kama yeye amekushindwa, ila wewe ulijishindwa katika kutimiza wajibu wako kama mama katika familia. Familia ni za msingi sana katika kumuunda mtoto awe kijana mzuri na awe baba mzuri au mama mzuri baadaye, au awe padri mzuri au awe sister mzuri au awe brother mzuri baadaye. Lakini kama tunakosea katika familia, hatuwezi kwenda mbele. Hivi ni lazima tujiulize, turudi nyuma kuwa Katika familia zetu, zile tunu tulizoachiwa na wazazi wetu bado tunazo. Ninyi watu hapa Manyoni mtakuwa mashahidi. Kwa miaka ya nyuma, huko nyuma, wazee wetu walikuwa wanatukusanya katika familia zetu, tunasali sala za jioni kwa pamoja. Uongo jamani? Sasa hivi mnasali, mnaweka TV pale, mnaangalia madudedude, na mtoto ananasa hivyo hivyo. Watu walikuwa wanakula pamoja, wanasali pamoja, wanashirikiana. Hapa kama kijiji watu walikuwa wanakaa, wakati mwingine mwezi ukiwa mpevu namna hii, kina mama anapika chakula kule, anapika mwingine kule, mwingine kule, anakileta chakula kwa pamoja. Mama aliyewahi kuivisha analeta hapo chakula, watu wanakula kile chakula kwa pamoja. Baada ya hapo mama mwingine naye analeta, wanakula kwa pamoja mpaka wote wanamaliza katika mtaa ule. Na wakati huo wakiwa wanasubiri kula, watoto wanacheza, lakini wanajifunza mambo mbalimbali. Wengine wanakaa na wakina bibi, wanawafundisha juu ya mila na desturi za maisha yetu. Wakimaliza hapo, wanaondoa vyombo, maisha mengine yanaendelea, zinabaki hadithi. Wanakaa kwenye moto, wakati mwingine kama wabaridi kama umeanza, wanauzunguka moto, babu anawapa hadithi nzuri vijana wajukuu wake wa kiume. Bibi naye anaketi kule, anawapa hadithi zilizo njema wale wajukuu wa kike, zenye mafundisho ya msingi sana. Sisi tumepuuza haya, tunasema mambo yaliyopitwa na wakati. Sasa ukipuuza ukisema mambo yaliyopitwa na wakati, ndio baadaye tunapata haya tunayoyapata sasa, tunalalamika. Lakini kilichotutoa katika dhana hiyo ni uchoyo na ubinafsi. Kwa ajili ya vitu vidogo vidogo tu, sasa nipeleke kule. Uchoyo na ubinafsi ni kansa katika maisha yetu kama Wakristo, inatutafuna sana. Sasa hivi amebaki mtoto wangu ni wa kwangu na wa kwako ni wa kwako. Usiguse mtoto wangu, ukimgusa tayari hiyo imeshakuwa vurugu. Kwa hiyo watoto hawaguswi nyumbani, hawaguswi shuleni, hawaguswi, wanajiendea hivyo hivyo. Tuko tunalalamikia miaka michache kidogo tu ya nyuma hapa, tunasema hawa watoto wa Ulaya wanatunzwa kama kuku bora, hawa kuku wa kisasa hao. Ukimgusa tu kimfupa tu tapu kimeshavunjika. Lakini sasa ndio wa kwetu tunajikuta na wenyewe wanaenda huko. Turudi katika msingi wetu wa malezi, tuwalee watoto wetu. Na ili tuweze kuwalea vizuri, lazima baba na mama mshirikiane. Tumeshirikiana vizuri katika kumleta huyu mtoto, tushirikiane pia katika malezi, tuwe pamoja. Sasa kuna wengine wakishapata watoto wanawapelekea kwa bibi zao kule, wao wanaendelea na mambo mengine. Na hapa maziwa ya ng'ombe, wanasema maziwa ya ng'ombe yaliandaliwa kwa ajili ya ng'ombe. Kwa hiyo ukimpa mtoto wako maziwa ya ng'ombe, unamtaka akue kama ng'ombe, atakuwa na tabia za ng'ombe. Na ndio maana sasa hivi tuna mang'ombe mengi. Binadamu tumekuwa wachache sana, ng'ombe wamekuwa wengi kutokana na hicho tunachowapa. Mama, nyonyesheni watoto wenu. Maziwa ya binadamu yameandaliwa kwa ajili ya binadamu. Anaponyonya anakuwa binadamu na anakuwa kama binadamu na anaendelea hivyo kuwa binadamu. Kwa hiyo turudi jamani, turudi. Oh, mimi sasa unajua kama Ulaya sasa hivi wanasemaje? Nafikiri hata huku mambo yanaenda hayo. Ulaya watu wanaogopa kunyonyesha kwa sababu umbo litaharibika. Mambo gani hayo? Wewe mbona ulinyonya? Mamako aliharibika kwa kunyonya. Wewe kwa nini usimnyonyeshe mtoto wako?
Tuwatunze watoto wetu na tuwalee ipasavyo. Serikali imeshaweka utaratibu bwana, ukijifungua unapewa likizo siku kadhaa pale, baadaye hapo unatafuta mtu anakaa na mtoto wako kwa wale wanaofanya kazi, ili uende ukawajibike vizuri. Yaani wanaheshimu huo muda wa kumlea mtoto zile siku za mwanzoni. Lakini sisi tunawaacha watoto wakishatoka hapo, siku hizi zimeanzishwa shule zinaingiza pato kubwa, zinaitwa day care, shule za watoto wadogo wadogo hizi. Kwa wale waliozianzisha wao ni furaha kwao, lakini kwetu sisi ni maangamizi. Hizi day care zetu na boarding schools kuanzia za shule za msingi mpaka sekondari ndio zinatuletea mashoga na wasagaji. Wako wengi sasa hivi. Zamani tulikuwa tunasikilizia kwa mbali, lakini sasa hivi tunao. Ni kwa sababu ya mfumo wa maisha ambayo tunawapatia watoto wetu. Kwa hiyo shoga haandaliwi na mtu mwingine, unamwandaa wewe baba na mama kwa kukubali kumtoa mtoto wako na kumpeleka huko ambako hujui kuwa wanaleaje. Wewe umezaa mwenyewe alafu unampa mtu mwingine amlee mtoto wako kwa muda wote huo, unafikiri atamwangalia kama unavyomwangalia wewe? Ana watoto 100 pale, wote atawaangalia kama unavyoweza kuangalia wewe? Alafu hata wakirudi sasa, wametoka huko kwenye hizo boarding schools, wanarudi nyumbani, badala sasa na wewe uchukue nafasi huo mwezi mmoja upambane naye, umrudishe katika mstari. Amekaa kwenye TV na wewe upo, unataka nini? Katuni, katuni gani hizi? Unamwekea. Mnaangalia wote mnacheka. Yaani sasa hakuna mtoto wala mama wala baba, wote mmekuwa watoto ndani ya familia. Nani anamuongoza mwingine? Wazazi, tutambue wajibu wetu wa msingi wa malezi. Kuweni na sauti ya kinabii katika familia. Mwiteni Mungu. Mwambieni sasa tunaangamia, hali yetu si shwari, tunahitaji msaada wako. Jiungeni katika vikundi, katika kusali na kuomba, ili Mungu awasaidie mpite salama katika hiyo bahari inayotaka kuwazamisha. Tusipogeuka tutageuzwa. Na ambaye hataki kugeuka huyo atageuzwa. Na inategemea utageuziwa wapi. Kama ulikuwa unataka ugeukie kulia, unaweza ukageukia hata kushoto na hujui kuna nini huko. Kwa kina mama, leo tupo na ninyi, niwaombe sana, mna nafasi kubwa sana katika familia kurekebisha mambo na katika jamii. Naoneni kuwa mna heshima kubwa. Hapa tulipo mnafanya jambo jema na zuri sana na la pekee. Lakini pia toeni hiyo roho ifike mpaka na kwa wengine. Tuziangalie, tuziokoe familia zetu zinazozama, ili tufurahi wote kwa pamoja, tufike kule ng'ambo. Tukifika ng'ambo, tumshukuru Mungu kwa kufika ng'ambo yetu. So, kila mmoja kutokana na wito ule wa Mathayo 5:48, kila mmoja anatakiwa kufika ng'ambo. Ndio wito huo tulioitiwa. Tumeitwa kuwa watakatifu na wala sio wavurugaji wa maadili katika maisha yetu. Tumuombe sana Mungu atusaidie hilo. Lakini pia nimegusia hapo juu ya swala la umoja kati yenu ninyi kama wazazi, baba na mama, nalo ni la msingi. Kuna vurugu vurugu za maelewano elewano ndani ya familia. Ni kweli au si kweli? Zinasababishwa na nini? Nafikiri shida kubwa ni kuto kupanga pamoja, kuto kukaa pamoja, kuto kusali pamoja. Ingependeza sana kuwa jioni Tukafanya tathmini ya siku. Inapofika jioni tunafanya tathmini ya siku kuwa mambo yamekwendaje. Mnarudi wote kwa wakati, mnakula pamoja, mnasali pamoja na mnaulizana. Kama kuna mmoja alienda shuleni, wewe shuleni ulifanya nini? Au ulikosea wapi? Lete daftari hapa, kwa nini umekosa? Kwa nini umekosea? Jitahidi kesho ukienda usikose tena hapa. Baba, ulienda wapi? Nienda kwenye shughuli zangu za ujenzi. Sawa. Umejenga? Ulipanda juu hukuanguka chini? Ndio. Tunashukuru. Mama, mimi nilienda kutafuta mboga. Wapi? Kwenye mabonde bonde fulani hivi huko. Ulipata? Na umetuletea mboga gani? Mbona leo mboga umetupikia ya uchungu? Mnakaa pale mnaangalia, yani katika maongezi ya kifamilia zaidi. Alafu mnapanga kesho wewe unaenda wapi? Kesho mimi naenda kumwangalia fulani aliyefiwa. Kesho mimi naenda kwa jirani yangu. Kesho naenda kufanya kazi fulani. Kesho mimi naenda shule. Jioni mnakuja tena mnatathmini haya kwa pamoja. Hamwezi kuingia kwenye ukakasi. Lakini sasa tatizo sasa hivi mahangaiko mengi yanatokea kwa sababu kila mmoja anafanya lake. Wakati mwingine baba anaamka asubuhi hata haagi. Yaani hujui mwenzako amekwenda wapi. Wengine wanakuja wanauliza, nimekuja kumtafuta baba fulani, sasa hivi sijui ameenda wapi. Ni aibu kwa ngazi ya familia. Yaani hujui mwenzako ameenda wapi. Umeondoka kuwa wewe huagi kuwa unaenda wapi. Hivi mpo kwenye familia au guest house? Nauliza, hiyo ni familia au ni guest house? Maana guest ndio hivyo bwana, unaenda unapewa ufunguo wako, unamiliki chumba. Ukimaliza mambo yako unafunga, unarudisha funguo, unaondoka. Anayekuja na mwingine naye anakuja hivyo hivyo. Anachukua ufunguo naye anafungua, anaingia, akimaliza anafunga, anaondoka. Familia hazipaswi kuwa za msingi kama huu wa guest house, nyumba za wageni. Tunapaswa katika familia kukaa tukaagana. Tunakoseana pia katika familia, tuombane msamaha. Hivi nani aliwahi kuombwa msamaha alafu akaadhibiwa au alafu kwa kutoa msamaha akapata kitu kibaya? Msamaha siku zote unaleta amani, unaleta furaha, unaleta upendo, unaanzisha safari upya. Tuombane msamaha katika familia na jumuiya zetu, kwa sababu tunakoseana, tunatendeana isiyo haki wakati fulani kwa sababu za kiubinadamu. Tuombane msamaha, turudishe mahusiano yetu, kwa sababu tukiendelea hivyo hivyo, kila mmoja anafanya lake, baba anaondoka anafanya lake, mama anaondoka anafanya lake, ndio hapo tunajiingiza tena katika shughuli nyingine mbaya. Ipo kansa nyingine ya wakina mama, kwa sababu sasa upati mahitaji ya kutosha sana ya msingi kutoka katika familia, na unataka familia iendelee, mnaamua kujiingiza na vikundi mbalimbali. Poleni wale, samahani kwa wale wote wenye vitu. Vikoba. Vikoba ni kansa kubwa sana, na kuna watu wana vikoba vingi, 6, 7. Sasa anachokifanya ni kuhamisha hela, anakopa kikoba hiki anapeleka kikoba kile, anakopa kikoba kile anapeleka kikoba kile, anakopa kikoba kile anapeleka kule. Mwisho wa mwaka anajikuta kuwa hakufanya lolote, ameishia kuwa na madeni makubwa na kudaiwa na kuuza nyumba, au kama alikuwa na biashara imeshakufa. Na hapo maelewano hayadumu tena katika ngazi ya familia. Kina mama, liangalieni hili la vikoba. Nina ushahidi wa kutosha wa ndoa ambazo zimevurugika kutokana na vikoba. Baba hafurahii, amekupa mtaji fulani umepiga, amekupa mwingine umepiga, kumbe wewe ukipewa unapeleka kuziba kule kwenye kikoba fulani. Ukipewa tena huko baadaye unaona kuwa huku umekosa, ukupewa, basi unaamua kwenda kukopa kikoba fulani kupeleka huku, unajaa madeni. Walioanzisha vikoba ni watu wenye akili kubwa sana, wamecheza na akili za binadamu sisi. Kwa wanajua tu kwa lazima mtakwenda na wao watapata faida kubwa. Wale hawafanyi kazi, wametulia.
Na wanapata hela. Sisi ndio tunaoteseka. Viangalieni vikoba kina mama, viangalieni sana, vinaingiza umasikini ndani ya familia, lakini mpaka ndani ya kanisa. Vikoba hivyo. Kama yupo ibilisi wa kikoba, mkemee. Una ibilisi wa kikoba, kemea kuwa atoke. Yaani usimwambie hivi kuwa wewe bwana ibilisi wa kikoba, naomba utoke. Naomba, hatoki. Kemea ili maisha mengine yaende. Na malalamiko mengine machache kuwa ninyi akina mama nyie mko vizuri, mnatunzwa hapa mpaka na watoto wenu vizuri tu. Uongo jamani? Kati yenu ninyi na wakina baba kina nani wanaotunzwa vizuri? Kati yenu ninyi na wakina baba wakina nani wanapewa hela nyingi na watoto? Kina mama eh? Pigilia mstari hapo. Hiyo nayo ni vurugu katika familia. Kwa sababu baba anafahamu, hata kama mtoto atakuja, lakini usimwambie baba. Chukua hii lakini usimwambie baba. Lakini baba atafahamu. Kwa hiyo unapata kikubwa. Sasa kama mnaishi kwa pamoja kwa amani na furaha, taabu zenu wote, shida ni zenu wote, kuna tatizo gani kuficha? Na sisi watoto tuliokuwepo hapa ambao tuna tabia kama hiyo, tuwape kwa usawa, tuziweke katika kwa pamoja hizo pesa, ili tuwapunguzie mahangaiko na mateso hawa wazazi wetu. Na wakati mwingine hizo hizo hela ndo zinasababisha vurugu katika familia kwa wazazi wetu, na ninyi baadaye watoto na nyinyi mnaingia mnakuwa sehemu ya vurugu. Kwanza mmezisababisha na mnakuwa sehemu ya vurugu. Mnakuwa kama bendera tu inafuata upepo. Ukiona hapa baba ametulia kidogo, unaingia kwa mama. Au una side na mama. Unakuwa kwa upande wa mama. Unakaa ukiona kuwa uko vipi, unaenda kwa baba. Ndio maisha. Maisha gani haya? Sio maisha tulioitiwa kuwa Wakristo. Kwa hilo nalo mliangalie katika familia. Na kwa kumalizia mimi nipende kuwashukuru sana kwa haya mawazo na spidi ambayo mmekuwa nayo ninyi WAWATA ya kulipenda na kulitegemeza kanisa, lakini pia kwa kuzipenda pia roho zenu, mkitambua wazi mnasafiri katika chombo na kuna mawimbi, lakini hamu ya mioyo yenu ni kufika ng'ambo ya pili. Kwa msitikiswe na mawimbi mbalimbali ambayo yanapita hapa katikati, nyie muombeni Mungu. Sala pekee, umoja wenu, kukutana kama hivi ni suluhisho kubwa sana. Mimi na imani katika hizi tangu juzi, jana na leo, kuna watu walikuja na stress zao hapa zimekwisha. Kwa unaporudi kwenda unaenda kuanza upya. Kwa hiyo msipuuze vitu hivi. Waambieni wenzenu, na mkirudi waambieni, bwana, mimi nimerudi nikiwa mpya sasa hivi. Kwa hilo nawaombea sana, msiliache. Mlifanye katika ngazi hii ya Metropolitan, lakini pia mnaweza mkafanya katika ngazi ya jimbo au katika ngazi ya vicariate au hata katika ngazi ya dekania, ili kuhakikisha kuwa mnakuwa na umoja ambao hautikiswi kamwe. Mpaka sasa hivi tumewatambua nyie wakina nani. Yaani mpaka sasa hivi katika kanisa hili la Roma tumewatambua ninyi ni wakina nani. Lakini bado mna nafasi ya kufanya vizuri zaidi mkikubali kuwa na umoja ulio madhubuti na kukubali kweli kutoka. Unajua mtu aliyetoka ameenda sehemu nyingine hawezi kuwa vile vile. Baba Vika hapa ameniambia hivi kuwa mwakani mnaenda Kondoa. Sasa sijakawa wenyewe wa Manyoni tena Kondoa hamwendi kwa sababu tu hapa mmefanya mwaka huu.
Nendeni, mtakapoenda Kondoa mtajifunza kitu kipya na cha pekee sana. Hata kwenda tu kuangalia hivi kwa ngoma za Kirangi huwa zikoje, na yenyewe ni kitu. Mbona hapa pale kitu tunapokea nimesikia ngoma hapa sijui za Kinyaturu zile, sijui za Kigogo, mchanganyiko kwa makabila kama matatu hivi nimesikia watu wanaimba. Na mimi nimejifunza kwa kuja kwangu, nimeokota. Baba yangu alikuwa anapenda kusema hivi kuwa bwana, lazima katika maisha uishi falsafa ya mbwa. Sasa nilikuwa nashindwa kumuelewa falsafa ya mbwa ni ipi. Baadaye ndo akasema hivi kuwa mbwa wa ajabu sana. Mbwa yuko tayari atembee bure, anasema hivi kuwa anaweza kaokota kuliko kukaa nyumbani wakati hamna kitu chochote. Lakini unaokota nini unakokwenda? Na hilo na lenyewe tuliangalie. Sio kila kitu unachokikuta huko ukaokote. Vingine ni sumu. Sawa? Vingine ni sumu. Lakini basi falsafa ya mbwa na yenyewe ni nzuri. Bora kutembea bure kuliko mkaa bure. Tumsifu Yesu Kristo.